Poleni sana Watanzania wenzangu, pole pia kwa familia ya hayati Rais Magufuli na Mama Janet Magufuli pamoja na familia kwa ujumla kwa msiba huu mkubwa ambao umetupata kama taifa, na kwa kiasi kikubwa pia ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia vimeweza kuigusa Afrika, Afrika Mashariki na duniani kwa ujumla. Sasa kufahamu kwamba duniani na wenzetu pia wameweza kuguswa na msiba wa hayati Rais Magufuli ambaye alikuwa katika muhula wake wa pili wa uongozi ambaye amefariki dunia, ambako ilitangazwa tarehe 17 Machi 2021 na aliyekuwa makamu wa rais ambaye sasa ndo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye aliapishwa siku moja mbele mara baada ya kuweza kutangaza kifo cha hayati Rais Magufuli. Kwanza Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi na ampokee pia mahala pema. Yako mengi ambayo aliyafanya kwenye taifa hili kwa miaka 5 na akifanikiwa kuweza kuongoza kwa zaidi ya siku 100 tu ndani ya wakati wake huu wa pili ambao aliweza kufanyika uchaguzi mwezi Oktoba mwaka uliopita, na hivyo ukipiga mahesabu unaona hakuna hata miezi ipatayo mitano, ni miezi karibu minne hivi ambayo ukizijumlisha ndio unapata hizo siku nazokutajia karibu 100. Sasa karibu sana kupitia hapa Dream Online TV, bado tukiwa kwenye maombolezo na majonzi makubwa, Watanzania wakiendelea kuaga mwili wa aliyekuwa rais wao hayati Rais Magufuli ambaye mwisho wa siku atakwenda kuzikwa ama kupumzishwa mahala pema, kwa maana ya katika nyumba yake milele pale Chato nyumbani kwao tarehe 26 mwezi Machi, na hapo ndipo ambako tunasema kila ambalo alilifanya hapa litabidi kuenziwa kwa yale mazuri ambayo aliyafanya. Naye kuna kauli yake moja nimenukuu mahala akiwa anazungumza kwamba mtanikumbuka na mtanikumbuka kwa mazuri. Lakini mzunguko wote huo, Mheshimiwa Rais pia ataagwa Dodoma, ataagwa Zanzibar, ataagwa Mwanza, lakini pia mwisho ataagwa Geita na Dar es Salaam. Wamepata nafasi ya kuweza kuaga kwa siku hii ya leo. Sasa kupitia kwenye mataifa wenzetu ikiwemo Marekani pia imepatikana nafasi ya kuweza kumtakia alichokifanya kwa maana Mama Samia Suluhu Hassan, kwa maana baada ya kuweza kupishwa na huyu si mwingine ni Vice President wa Marekani Kamala Harris. Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris ametumia ukurasa wake wa Twitter kumtakia kila laheri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kusema Marekani iko tayari kuweza kufanya kazi naye kuweza kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili. Hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza pia na mwenyewe pia kuwa kama makamu wa rais, lakini Mama Samia akitangazwa kuwa rais rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vice President Kamala Harris, United States Government official, ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter na maneno aliyoandika nitayasoma kama alivyoyaandika. Sending best wishes to Suluhu Hassan Samia following her swearing in Tanzania's new president, the first woman to hold the office. The United States stands ready to work with you and strengthen relations between our countries. Hii ni ama huu ni ujumbe kutoka State Marekani ambako ameweza kuandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Twitter kwa kiasi kikubwa kuweza kuonesha namna walivyopokea mabadiliko hayo, lakini kubwa zaidi ni mara baada sasa ya kuweza kufariki dunia kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati John Pombe Joseph Magufuli, mmoja kati ya wapiganaji ambao wamepata wakati mzuri sana kuhudumu katika taifa hili la Tanzania na kwa kiasi kikubwa pia wamefanya makubwa mapinduzi makubwa katika viwanda, barabara na katika maeneo tofauti tofauti. Linaweza kuwa swali gumu sana kwa kila mtu kuanza kuelezea na kumaliza yale ambayo amefanikiwa kuweza kuyafanya katika taifa hili, lakini mwisho wa siku pia mchakato mkubwa ambao umefanyika kwa muda mfupi na kuweza kufanikisha makamu wa rais Samia Suluhu Hassan kuweza kuwa rais rasmi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hivi sasa mchakato unaoendelea kama ulikufahamu ni mchakato wa kuweza kumpata makamu wa rais ambaye ataongozana ama ataweza kuongoza kwa pamoja yeye pamoja na Samia Suluhu Hassan, na kwa kiasi kikubwa ni mchakato unaoendelea ndani ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo mwongozo na katiba inaeleza kwamba chama tawala ndicho ambacho kitapendekeza Jina la atakayekuwa makamu wa rais nalo litakwenda kupigiwa kura katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mara baada ya hapo atatangazwa rasmi na kuweza kuapishwa kama makamu wa rais. Yako baadhi ya majina ambayo amekuwa akitajwa, lakini mwisho wa siku ambacho tunasubiri pia ni kuweza kuona ni nani atakayefanikiwa kuweza kuwa makamu rais na kuweza kuungana na Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wanaongoza kwa pamoja pale ambako Mheshimiwa Rais hayati Magufuli alipoachia na kuweza kutengeneza moja ya muunganiko wa serikali ambayo itakuwa pamoja. Ni mengi ambayo ameyafanya sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kiasi kikubwa tunaweza tukazungumza mpaka kesho na tusiyamalize, lakini ukweli ni kwamba Magufuli amepumzika mahala pema peponi na ametangulia mbele za haki tangu ilipotangazwa tarehe 17 Machi usiku, na inatajwa kwamba yaliyo ama maradhi ambayo ameweza kumaliza uhai wake hapa duniani ni umeme kwenye moyo ama ni magonjwa ya moyo, na alipotangaza makamu rais Samia Suluhu Hassan kueleza umma wa Tanzania kuhusiana na hali. Wako wengi ambao wameweza kueleza namna alivyopokea na kueleza jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa, lakini yote kwa yote makamu wa rais ndiye anayetafutwa kwa sasa hivi. Lakini kutoka Marekani pia kama alivyojuza taarifa hiyo, Kamala Harris ametumia pia ukurasa wake wa Twitter kuweza kumtakia kheri Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kusema kwamba wako tayari kuweza kufanya kazi naye. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaenda kuchukua nafasi na tayari kila mmoja wetu aliweza kushuhudia na kuweza kuona namna ambavyo mabadiliko yaliweza kufanyika transition hiyo. Na pia Mama Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza pia alitumia fursa hiyo kwa maana ya jana kuweza kumwaga hayati Magufuli kwa mara ya mwisho Dar es Salaam. Kwa hiyo leo ni siku ya mwisho pia kuweza kuaga. Mastaa mbalimbali pia walijitokeza wakiwemo Diamond Platnumz, nimeona Majizo Miliko E Media, lakini pia lishuhudia na kuweza kumuona pia Harmonize na baadhi ya wasanii wengine mbalimbali, Ommy Dimpoz na wengine, siwezi kuwataja wote, ni watu wengi kweli walijitokeza na kusema kwamba mambo yanakwenda kadiri ambavyo yalikuwa. Wako baadhi ya watu pia ambao wamezungumzia na kabla ya kifo chake pia inaelezwa kwamba msemaji wa familia hayati Dr. Magufuli Ngusa Samike alisema kwamba kabla ya kifo chake hayati Magufuli aliongoza sala ya nyimbo akiwa na madaktari na wauguzi wake. Amesema pia kabla ya kifo hayati Magufuli na wadhama Mwasham Polycarp Kardinali Pengo na paroko wa parokia St Peters Padre Elisante Makubi, ambako ndipo alikuwa anasali hayati Magufuli, walipata huduma ya kiroho ya upako mtakatifu. Lakini pia Sheikh mkuu wa Tanzania Mufti Abubakar Zubeir naye pia alifanya maombi kabla ya kifo chake. Mwenyezi Mungu endelee kuipokea roho ya marehemu mahala pema peponi, lakini pia aweze kupumzishwa kwa amani. Njia hii ni yetu pamoja. Kwa niaba ya Dream Online TV weze kutakia pole familia ya Rais Magufuli hayati, lakini pia tumtakie pole na tuweze kumtia nguvu na Mwenyezi Mungu tumuombea.